E bwana, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Kwenye video hii tutazungumza namna gani unaweza ukapata engagement kwa mtu mashuhuri kwenye mitandao ya kijamii. Na watu mashuhuri hapa ninamaanisha watu wenye followers wengi. Na probably mtu huyu anaweza akawa ni some kind anakuinspire au anaweza akawa ana uzoefu kwenye eneo fulani ambalo wewe unataka kulifanya. Sasa shida inakuja ni kwamba kuna jambo ambalo unataka kumweleza ili aweze kukusaidia. Na naamini unavyokuwepo kwenye changamoto hii, unaamini kwamba huyu mtu ndiye yeye ambaye anaweza kunisaidia kutoka kwenye changamoto ambayo niko nayo. Shida tulionayo ni kwamba watu wengi nimezisoma comment ambayo anaamini kwamba kuna mtu anatakiwa amsaidie. Sasa unakuta huyu mtu anakuwa ana followers wengi. Na kama unavyofahamu, ukiwa na followers wengi, tegemea kwamba utapata notification nyingi, utapata comment nyingi, na probably unakuwa na DMs nyingi sana ambazo watu wanakuwa wanakutumia, wanaeleza changamoto mbalimbali. Sasa ninataka nikwambie, unakuta mtu mwingine, mimi mwenyewe pia nime experience, sisemi kwamba nina followers wengi kwa sababu most of the time pia watu wakinitumia, often nimekuwa nikijaribu kureply, lakini najaribu kuimagine sasa mtu unakuwa una followers wengi afu watu wanatumia the same approach ambayo maybe tunatumia na watu ambao labda bado una followers wachache. Kwa mtu unakuta anakuandikia tu hi, then anakaa kimya, anapotea bro, then anapotea. Then nafikiri anakuwa anategemea kwamba akisema hi useme hi, then how are you, I'm fine, then aendelee kusema kwamba bwana nina issue yangu nini na nini. Lakini sasa this one does not work kwa watu ambao wana followers wengi. Kwa unakuta mtu anakuwa anaziskani tu zile message au anaangalia tu comment gani ni ya muhimu ambayo naweza nikaijibu. Umeona? Kwa hiyo usipomuelezea issue yako vizuri akaipata at the first glance, chances are ni kwamba message yako inaweza ikawa ignored. Kwa hiyo what I'm trying to say, hakikisha kwamba labda nina issue na mtu mwenye uzoefu fulani, let's say PHP au Laravel. Kwa hiyo unavyomuelezea, eleza issue yako, bwana mimi ni fulani, niko sehemu fulani, nina issue 1 2 3 kwenye Laravel, nikitaka kufanya hiki kinatokea kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo inampatia general understanding ya issue yako kabla hata hamjaendelea na mazungumzo zaidi. Na hii hapa kuna chances kubwa ukiandika kwa kirefu na kujaribu kufafanua, mtu anaweza aka reply. Lakini ukiandika hi na issue yenyewe ya kwako labda ni critical, unataka usaidizi, sidhani kama mtu anaweza akakusaidia kwa namna hizo hapo. Kwa hiyo mimi nilitaka ni share pamoja na wewe kuangalia namna gani unaweza ukaimprove kwenye unavyotaka kucommunicate na watu, kwa sababu juzi niliona comment, kuna mshikaji wangu mmoja na followers nafikiri maybe 100,000 kuelekea 200,000, alafu nikakuta mtu anasema bro, nina idea nataka to discuss, just like that. Kwa hiyo nikaona okay, and then huyu mtu najua anapokea vizuri, alafu mtu mwenye idea ambaye anamwambia mwenye idea, sio kwamba yule ambaye hana idea anatakiwa umsaidie kujua idea yako. Kwa hiyo I think mimi mwenyewe kama nina idea nzuri na naamini ina work out, lazima nimueleze kwa kina yule mtu ambaye ninataka kumwambia. Na wakati katika kipindi fulani hivi nishai kupata hiyo changamoto. Unakuta kuna mtu ana idea yake, probably kwa mawazo yake yeye ni idea nzuri, lakini anasema bro, nina idea nataka tuifanyie kazi, then he, idea yenyewe ni nini? Then mtu anaona kwamba akikwambia anakuwa anatoa siri ya ile idea yake, tena hataki kuambia kwa sababu idea yake ni siri. Kwa hiyo unakuta mnashindwa kukutana au mnashindwa kupata solution ya kuweza kumsaidia kwa sababu mwenye idea hataki kuambia, lakini anahisi wewe ndio ambaye unataka kumsaidia. I heard kuna baadhi ya watu kwamba ili akupatia idea wanakuwa wanaandikiana kitu kama kinaitwa NDA, but really unajaribu kuangalia, wewe huna uwezo wa kuexecute au huna uwezo wa kuifanya hiyo idea kuwa reality, then unahisi kwamba unaweza kumwambia mtu fulani aweze kusaidia, then yule mtu hutaki kumwambia hiyo idea ni nini. Kwa hiyo umeona hizo changamoto. Kwa hiyo kama kuna kitu au kama unataka kupata a full engagement kutoka kwa mtu ambaye ana followers wengi, try to express yourself ili akipata muda, kwa sababu anakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, ili akigusa tu ile message yako aweze kujua wewe ni nani, una issue gani, naye aweze kurespond. Same kwa sisi developer, kama umekwama una issue kwenye platform fulani Laravel na unaamini kuna watu ambao unaamini wako vizuri kwenye Laravel, Elezea issue yako, ikiwezekana toa hata sample code ulipofikia, nimefikia hapa, hapa ndipo penye shida. Hiyo itamsaidia kugather thought na kuweza kukusaidia vizuri na kwa wakati. So I thought kwamba hii itakuwa ni chance nzuri kuweza kubadilishana mawazo kwenye hizi issue mbili tatu. Tujifunze ule uwezo wa kuweza kujielezea na kueleza tatizo ni nini na nipate msaada wapi ili niweze kusaidika. Kwa hiyo natamani kwamba tuweze kuwa na hiyo courage, tuweze kuandika, tuweze kufafanua issue ambazo tunakabiliana nazo ili tupate suluhisho ya changamoto ambazo tunazipitia. Niandikie basi kwenye comment yako hapo, umeonaje kuhusu hili swala, umekumbana na changamoto gani katika kutatua hizi changamoto au katika kupitia maulizo mbalimbali watu wamekuwa wakikuandikia DM. What do you think about that? Na wewe umekuwa ukiandika kitu gani kama unataka msaada kutoka kwa mtu labda mwenye uzoefu fulani kwenye eneo ambalo wewe you are interested kujua kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo natamani kusikia sana kutoka kwako, niandikie comment yako, niandikie hapo chini. Pia usisahau kusubscribe hapa kwenye YouTube channel ya Yesaya Software.